Tumeona hapa, tumeona ama tumejua ukweli vile Champee, I mean vile Bravo alikuwa akiulizia hela yake akisema Champee alienda na hela yake. Tumethibitisha ya kwamba ni kweli Champee anasema alikuwa nazo, lakini ile siku wakina Freddy walienda wakamchukua, aliachia ule mtu vile aliona ni kama kuna watu wamekuja huko, ni kambe ana sense kuna watu wamekuja, wakina Freddy walivyoingia akaachia mwenzake pale, akamwachia hiyo hela na akakuja kuangalia wakina Freddy wakaanza kuongea. Na kweli sisi wote tuliona Freddy wakitoka naye, tuliona wakina Freddy wakitoka naye wakienda, hakurudi huko. Kwa hivyo vile hakurudi hivyo ndio hiyo hela ilipotea. Kama vile pia nilikuwa nawaambia awali ya kwamba maybe alikuwa na hiyo hela lakini alikuwa ameiweka mahali, wale walivyotoka na wakina nani ikachukuliwa, ama watu walikuwa na hizo mali zao wao wanauza uza huko, ikabidi hiyo hela ikaenda hivyo. Si ni sawa? Sasa alafu pia kuna kitu watu wamekuwa wanashuku. So unajua mwanzo mwanzo vile Champee alikuwa akitoka huko, alikuwa anasema ataka aregeshe kule, ataka aregeshe huko. Lakini ndio ujue kweli mtu hataki ama hakwenda kwa uzuri wake. Mmeona akiambiwa ametaniwa tu, Officer Fred amemtania akamwambia nikuregeshe, mimi naona tunakuregesha huko. Akakataa akasema hataki kuregea huko. Hataki kuregea huko, hakwenda huko kwa kupenda kwake. Na wale ambao pia walikuwa wanamkasirikia Champee, nafikiri wamesikia wenyewe kuona vile Champee alichukuliwa, alisacrifice maisha ya, alijisacrifice kwa sababu ya Dev. Kwa sababu walikuwa wanamwendea Dev na yeye alivyoongea pale akisema hawa wanataka kubomoa gari ya boss, ndio wakamfanya nini? Wakajua kumbe ni yeye, wakamchukua. Na pia kule walimtesa sana alivyokuwa akijaribu kusema yeye ni wa Dev, anamjua. Hakujua kama anakosea vile. Kwa hivyo, and then pia kuna kitu nimefurahia kuona Pastor amekuja akawaombea, na katika hiyo maombi Dev alikuwa na roho nzito sana na alikuwa yuaumia, of which kila mtu, hakuna mtu anaweza vumilia hayo yale ambayo Champee alifanya. Kama hauna roho huwezi vumilia. Lakini pastor nashukuru kwa kuwa Apostle amemuelezea na akaelezea Dev, Dev akarudisha roho chini na akampa mkono Champee akamsalimia, unaona. Na ninafurahia na hiyo advice ambayo pastor aliwaambia ya kwamba Champee wakimuongelesha ama wakifanya nini, wamuongeleshe kwa upole, wakijua yeye hayuko sawa, bado hajarudi kuwa sawa. Sasa nimesikia kuna kitu ambayo imenigusa ambayo Champee hajui. Ni kweli Champee maisha yake iko hatarini, kwa sababu usione kama wakina Bravo wanamuitisha Champee kwa bure. Ni wanajua Champee ako na siri nyingi ambazo atakuwa amezitoa nje, kwa hivyo lazima wafanye nini? Lazima wanamtakia kumpa kichapo. Na tena kwa sababu ya hiyo hela watampa kichapo pia, kwa sababu kwa nini alituliza wale wa jamaa. So umemsikia, wajua ukiona kama unajua kuinterrogate mtu, ukisikia mtu anaregelea neno moja ile kwa muda kila wakati anaiweka, yani anaregelea ile neno hata pasipo kuwekelewa hiyo neno, unajua ni kweli huyu anasema kitu ya kueleweka. Champee aliregelea sana akisema nilikuwa na wa protect. I think mmesikia hii neno akisema kila mahali, kila wakati wamekuwa wakimuita pale alikuwa anasema aliwa protect sana, bure wasingetoka huko wakiwa hai. Na pia leo ameregelea akasema niliwa protect. Niliwa protect. Ndio DCI Fred akamuuliza uliprotect vipi? Akasema si ni kwa sababu mimi nilivyo sense nikasikia sauti yenu ndio vile nilikuja, ndio wale wakatulia nikawatuliza, kwa sababu mungepiganaje nyinyi watu watatu kwa watu 50? Mungepiganaje kwa watu 50? Na Champee ameisema na confidence kabisa, akasema mungepiganaje kwa watu 50? Niliwa protect sana. Na ukiangalia kweli hiyo video, ukiangalia siku zote wakina Officer Charles walikuwa wakienda kule, uangalie hizo siku zote wale watu walikuwa violent, lakini tulishangaa hiyo siku walikuwa wametulia tulia, na walitulia kwa sababu pia nani alikuwa anawatuliza kidogo. Na tena Masai pia alikuwa anawatuliza, kwa sababu tusiseme Masai hakujua. Masai ashakuja kwa studio akakabiliana na officer DCI Fred, na pia anamjua Dev. Ile wakati wa Baba Kafue ndio huyu huyu Masai mmoja aliyemdunga, na ndio ule aliyekuwa akiwapeleka kwenye Champee alikuwa. So ile amani yenye ilitulia hiyo siku, si unaona, kwa sababu haingekuwa hivyo wanasema wangewaumiza wakina Freddy, wangetoka kule wakiwa hai. Alafu kitu kingine ambayo nilikuwa na nimefurahia sana na ikanijaza sana roho yangu ni vile Apostle alikuja akamuambia Dave ile maneno. Kuna siku Dave alikuwa anaambia Officer Fred, akawa yomwambia kuna nataka niende siku ya birthday yangu, niende nikamuulize, nataka hii siku ya birthday yangu nigeuze jina yangu, manake mikoshi inanifata sana. Nataka nimuulize hata nyanyangu siku moja, ni kama mamangu aliacha kitu huko ili nifanye nini, nijue, kwa sababu mbona mashida yananifuata hivi. Na hapo alivyosema hivyo, na mimi nikasikia tu Holy Spirit imeniambia kwamba ni tithe ndio anafaa kulipa, fungo la 10 ndio anafaa kulipia. Akireceive tu pesa yake ya YouTube anafaa atoe 10%, kwa sababu once unatoa hiyo 10% yako ina protect your work, ina protect nini yako. Kama pia uko na biashara yako, ile siku unahesabu biashara, unajua leo imeniingizia faida gani, unatoa hiyo 10% unaichanganisha kando, unaiwekaga kando kidogo kidogo, kama ni faida, hata kama ni ya 20 bob. Yaani kama ni Mungu hapendi kuibiwa tithe. Mungu hiyo ndio hapendi kuibiwa tithe kabisa. Ikiwa unakula mshahara wako bila kulipa fungo la 10, hapo unamuibia. Aya, inafaa utoe hiyo 10% ndio akuprotectie kazi yako. Kama ni biashara yako ndio akuprotectie biashara yako na akuletee pia wa customer, yani anakuprotectia, inakuwa mambo yanaenda sawa. Sasa hiyo siku ndio nikasikia hiyo kitu nilikuwa nimwambie, and I think ilikuwa niweke kwa analysis ya huyu brother ya Chorea. Ilikuwa hiyo ya brother ya Chorea iliko pale chini, ilikuwa niiweke pale. Lakini sasa ikawa ni mambo mengi, siku sijui iliniruka ruka vipi mpaka nikasahau sikuiweka hapo. Pastor naye ndio huyo akaja akaisema hivyo hivyo. Dave akiwa akitoa fungo la 10 itamzuilia haya wa watu anakutana nao wasiwe wanamregelea vile huwa wanamfanya hivyo vile wanamfanya. Unaona, isiwe inakuwa hivyo kwa sababu Mungu atakuwa ana protect. Na ni kitu kingine nimefurahia nayo ni yale maombi ambayo pastor ameomba ya kutuma malaika wake walinde studio ya Dave, wale wahalifu walinde, kwa sababu hiyo ndio ni maombi ilikuwa inahitajika pale sana. Kwa sababu hata ukiwa na anointing oil mwanzo ukianoint pale kwa mlango unasema anyone that comes here with their evil plans, may God deal with them. Scatter them one by one. Hiyo anointing itakuwa inawaogopesha hata before wakifikiria they just go. Unaona? So Mungu nani, pastor amefanya vizuri kuombea pale, ile maombi vile aliombea pale imefurahisha sana. I was so blessed. Alafu ingine ambayo nimeona Champee analilia kusema wamuprotect, wamuprotect, of which is true, wamuprotect, lakini aelewi kama Officer Fred ni kitu anachofanya, kwa sababu Officer Fred kwenye ametoka tu, Mungu ambariki kusema ule ukweli, kwa sababu Officer Fred amekuja kwa hii kesi ikiwa imefikia hapa ilipofika. Do you know yeye ndiye amesaidia yani kushughulikia usalama wa Officer Charles ukawa hivyo, akawa yani yuwaweka siri, yani vile ana plan isijulikane, yusu tunajua tu huyu brother yetu vile huwa haweki siri, but nani Officer Fred amekuwa aking'ang'ana ya kwamba usalama wake uwe vizuri, na mmeona vile usalama ulikuwa, hata vile walitoka kwa hospitali uliona alisema Dave hata hakuwa anajua. Freddy alimwambush tu pale kwa gari akamwambia mimi utanishukisha pale mbele, naenda kuchukua ofisa wengine tukuwe na escort nyuma yenu. Alitumia akili sana kwa sababu had it been alikuwa ataisema amwambie huyu na mapema na ingejulikana. Ndio unaona watu walikuwa wanashangaa kwani kunani, kwaendaje? Ilikuwa ni hivyo, na si unaona vile alimletea ulinzi. Imagine anamsaidia mwenye wamejuana tu juzi vile amekuwa hosi, because Fred na Officer Charles they have never met. Labda amekuwa akimuona tu kwa videos, hakuwahi kutana, but vile amemshughulikia wallahi utafikiria ni marafiki pamoja. Haya, sasa ndio vile vile pia ana try ku Champee anaona kule ameenda, ameenda teseka, lakini si hivyo, wameenda kumprotect kule kwa sababu nani Officer Jared alisema kwenye Champee yuko. Vile alisema kwenye Champee yuko, na definitely walikuwa watamwendea. Si ametolewa, si yuko kule, yuko sahi. Sasa na kule haezi tolewa huko hivi hivi, na hiyo ndio ni protection yake. Kwa sababu unajua kuna watu wengine huwa wakiona wameshikwa wamewekwa ndani, wanaona tu, wanaangalia tu ile mateso wanaona saa hiyo, but hawaoni nini security yao. Wajua once Biblia inatuambia all things work for good for them that love God. Sasa ikiwa imagine wamekuweka ndani, it works for good kwa sababu ya protection yako.
Utakuta wewe ukikaa kule ndani, ungekaa huku nje, wale ulioumiza ama wale mlikabiliana nao wakawa ndio imetuma uwekwe ndani, watakuwa wana mahasira na wewe, na wakikutana na wewe, wakiona serikali kufanya kitu, wakikutana na wewe wakulipisia kisasi. Ukikaa kule ndani utakuwa protected, na by the time utoke, ile masira ya wale watu itakuwa imeisha. So pia nani Champee analilia protection ni sawa, hajui tu ya kwamba Freddy vile amempeleka kule kwenye amempeleka anamprotect, hiyo ndio hajui tu. Si ni sawa watu wangu, just kindly kama huja subscribe, kindly subscribe and like my videos and I will also appreciate watu ambao wana watch video zangu wakisubscribe nini nini. Nashukuru sana sana, Mungu awalinde awabariki, and then just drop your comment, tuendelee kusonga mbele. May God bless you.